Kwa wale ambao unanisikiza kwa njia ya redio, kwa wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya mitandao mbalimbali, leo tuko katika kanisa la Hidden Seeds Church Tanzania, mahali hapa Dar es Salaam. Ungana na watu wa Mungu wanaosikiliza ujumbe wa neno la Mungu nyakati hizi, na Mungu akubariki, aseme na wewe kwa dakika chache. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 41 mpaka 48. Maandiko yanasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, ni habari za Yesu. Kisoma Agano Jipya, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana ni Injili ya Yesu. Yale ni kusudi kabisa la Yesu alichokuwa anakifanya, si kinyume na alichokihubiri Yesu. Sasa anasema alipofika karibu aliuona mji, aliulilia, akasema, laiti ungalijua yapasayo amani, yapasayo toba, leo hii ungebadilika. Ndicho kilio chake kikubwa. Alipokuwa akiendelea na habari ya kazi yake, akaingia hekaluni, akakuta wafanya biashara wamepanga biashara hekaluni, jengo ambalo watu walitegemea watakuwa wakihudhuria waumini kusali, akakuta limepangwa, biashara zinafanyika kwenye hilo jengo. Ni kama vile ambavyo ukajenga nyumba nzuri alafu kafa usiishi hiyo nyumba. Wanaweza akajaa nyuki na nzi na wanyama na wadudu mbalimbali wakakaa kwenye hilo jengo. Yesu alipofika kwenye lile jengo akakuta watu wanafanya biashara. Akasema, hili sio kusudi la hekalu. Hekalu lilijengwa ili liwaokoe watu, liwaponye watu na nafsi zao, watu na magonjwa yao, watu na mateso yao, lakini ninyi mmelibadilisha kuwa jengo la wanyang'anyi, kuwa pango la wanyang'anyi. Maana yake wako wapangaji walipanga, waliweka meza zao kwa ajili ya kufanya biashara hekaluni, kama vile ilivyo makanisa mengine. Sikusemi wewe, wako makanisani, wako mahekaluni, lakini wanatafuta nafasi, wanatafuta vyeo, wanatafuta kuiba pesa, wanatafuta kuharibu watu wengine ili wasimuone Bwana. Akiokoka vizuri wanasema huyu ameokoka vibaya sana, ni mbaya huyu, hafai kusali. Kwa nini? Kwa sababu wako wanyang'anyi kwenye pango. Haleluya, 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 haleluya. Yesu alipokuwa akifika, anapita ule mji wa Jerusalem, Anauona ule mji kwa mbali. Biblia inasema akaulilia ule mji, akasema laiti ungelijua yapasayo toba, yapasayo amani, leo hii ungetubu. Yesu katika Biblia amelia mara tatu. Achana na ule utoto wake, lakini Yesu amelia mara tatu. Mara ya kwanza amelia wakati anaenda Yerusalemu, anaulilia ule mji. Lakini mara ya pili amelia alipoenda kwenye msiba wa Lazaro, Lazaro akamfufua. Mara ya tatu amelia msalabani. Hata ukienda kwenye misiba ya kawaida kuna vilio vya aina mbili, vya aina tatu. Wengine wanalia kwa sababu aliyekufa wanamjua. Wengine wanalia kwa sababu waliofiwa anawaonea huruma. Wengine wanalia kwa sababu anakumbuka msiba wake aliofiwaga na mama yake. Unaweza ukadhani analia msiba ule ambao ameufuata, kumbe analia msiba wa baba yake aliyekufa miaka 10 iliyopita. Anakumbuka msiba wake. Yesu amelia mara tatu. Alipoenda kwa Lazaro hakulia kwa sababu tu ya msiba, alilia kwa sababu alikumbuka uzuri wa Lazaro, alikumbuka mazuri ya Lazaro akiwa rafiki yake, akalia akatoa machozi. Na maandiko yanasema katika ile Yohana sura 11 mistari ya 30 mpaka 36, anasema hata alipolia Wayahudi wakasema, isitoshe huyu mtu kwa kweli alimfahamu, lakini kwa nini hakuja mapema wakati amepigiwa simu mapema ya kwamba anaumwa? Kwa nini asije mapema? Anakuja saa ambayo hawa tayari wameshafiwa, huyu Lazaro ameshakufa, kwa nini anakuja muda huo? Ndio maana maandiko yanasema Yesu achelewi wala hawai. Anaweza kaja wakati unaumwa au akakuacha unapokufa anakuja. Kwani hujawahi sikia watu wengine wanaokoka wakati wanaelekea kufa? Utaona wanamuita mchungaji wanaelekea kufa. Yesu ana mbinu mbalimbali. Haleluya, haleluya. Alipofika karibu akauona ule mji akaulilia. Kulilia maana yake aliuonea huruma. Kulilia maana yake aliomboleza kwa ajili ya ule mji. Mangapi sasa unayolia kwa ajili yake? Mangapi yanakutatiza? Vitu gani vinakusumbua? Unalia kwa vitu gani? Je, ni mume wako anakusumbua? Unalia kwa sababu ya mume? Ama ni kazi inasumbua? Unalia kwa sababu ya kazi? Ama ni biashara inasumbua? Unalia kwa sababu ya biashara? Tukisema kila mmoja wetu aorodheshe kila anacholia, kila mtu hapa anaweza kawa na sababu ya kulia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini maandiko yanatukumbusha tusilie lie ovyo, tulie kwa sababu. Sio unalialia tu. Ndio maana wanaume wakienda hata misibani, anaweza hata asilie, akawa anatoa jasho tu, unafikia analia hata machozi hayatoki. Sasa mpaka mwanaume akalia ujue kuna sababu. Haliagi tu. Lakini mama hata akisemwa na rafiki yake, yaani mimi, yani kwa ulitaka asemwe nani? Yaani mimi nawaachia na kanisa lao, tuachie kama tulikuumba sisi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wamama wangapi wanajua kupepeta? Wangapi wanajua kupepeta? Wamama punga mkono kama unajua kupepeta. Kuna wamama wengine hata wananunua mchele hawapepetagi, wanaweka tu kwenye maji. Mama mwenye akili sawa sawa anapepeta. Hebu mshike mwanamke, mshike mwanamke hapo, mwambie mwenye akili anapepeta. Haleluya, haleluya. Hata kama ni super raya lazima upepete. Haleluya. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11 anasema pepeto lake li mikononi mwake, likikanjani mwake, yeye atatenganisha kati ya ngano na nini na makapi.
Haleluya, haleluya. Sasa ukiona unapitia majaribu ni sawa tu na mama anayepepeta. Hivi ukipepeta mchele ukadondoka chini unafanyeje? Mwanamke unayejua kupepeta unafanyeje? Unaokota, hatuachi mchele. Wewe umepepeta mahindi yamedondoka chini unayaacha hapo hapo. Ulikuwa unapepeta ili yadondoke au ili yawe kwenye ungo? Haleluya. Hamjanielewa hapa, mtanielewa tu. Haleluya, haleluya. Unapopepeta mahindi ama unapepeta mchele, ukidondoka chini unaokota, unarudisha kwenye ungo, unaendelea kupepeta ili uchanganyike na ule ulio msafi. Ndio maana watu wakianguka dhambini tunawahubiria, tunawarudisha tena kanisani, unawarudisha kwenye ungo. Ukiona mtu anapepeta hapo anasema wacha tu zile kuku, ujue liko tatizo. Hana akili timamu. Kwa sababu kadri unavyopepeta mchele utaendelea kupungua. Halo, unanipata sasa? Unanipata eh? Lakini kupepetwa ndio mapito yenyewe tunayoyapitia. Unapepeta, unaenda juu, unarudi kwenye ungo. Unasema hata wakinisema vibaya nitang'ang'ana hapa hapa waondoke wao. Hata wakinitukana nitang'ang'ana kwenye ungo. Lazima kieleweke. Ukiona mtu anasema nawaachia kanisa lao, ujue huyo hana Yesu ndani. Huyo ni mwanadamu tena mwenye dhambi nyingi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yaani mimi eti kwa sababu kwenye kwaya wananisema nawaachia na kwaya yao. Unawachia na kwaya yao kwamba kwaya uliiumba wewe, tutaendelea kuimba. Haleluya. Yesu anapofika Jerusalem anaulilia ule mji, alafu anauambia laiti ungelijua yapasayo toba, yapasayo amani, ungetubu. Je, mara ngapi umelia kwa ajili ya kanisa? Mara ngapi umelia hata kumwombea askofu wako? Kukaa tu nyumbani, Mungu msaidie yule askofu. Mungu msaidie yule na maono. Mungu msaidie katika hili. Saidia familia yake, saidia watoto zake, saidia mke wake. Mara ngapi umechukua nafasi? Na mara nyingi tunasahau kabisa. Kwa nini tunasahau? Kwa sababu hatujapepetwa kudondoka chini. Ukidondoshwa chini ndio utakapojua majaribu yalivyo. Wakati umeenda gerezani alafu hata rafiki zako hawaji kukuona, ndipo utakapojua umuhimu wa kuwa na marafiki. Utakapoenda gerezani alafu rafiki zako hawaji, na mke wako kakukimbia na mumeo kakukimbia, ndipo utakapojua thamani ya kuwa na mke na thamani ya kuwa na mume. Unajua kuna watu wengine wanasimama kwa Yesu mara tu wakipitia mateso. Na mateso ni sehemu nzuri ya kukusimamisha vizuri. Sisemi uteseke, lakini usiache kusali kwa sababu ya tatizo ulilo nalo. Usiache kusali kwa sababu ya mtu anakusema. Usiache kusali kwa sababu ya michango mingi tunajenga. Usiache kusali kwa sababu hizo. Hilo ni pango la wanyang'anyi. Huko ni kufanya biashara hekaluni. Kama wewe kusudi lako ni kusimama kwa Yesu, oh, nakwambia lazima kieleweke. Wakisema huyu mtu mbaya, ni mchawi, hafai kusali, unasema nitang'ang'ana kwenye ungo, hata wakinipepeta mimi nitarudi kwenye ungo. Ukidondoka chini unarudishwa kwenye nini? Kwenye ungo.
Yes.
Kiona wewe unapata shida kwa sababu tu ya tatizo dogo ulilo nalo, elewa hilo tatizo ni la kitambo, halitadumu kwako milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza pale chini ile mistari tuliyosoma, anasema akaingia hekaluni akakuta watu wanafanya biashara. Ukiwauliza watu waliooana, kila mtu alikutana naye sehemu. Mwingine walienda kusikiza mkutano wa injili pamoja. Sijui walipigiana simu, mimi sijui. Lakini wanajua pale kuna mkutano, wakaenda.
Siku hiyo ndio ikapata nafasi ya wao kuongea. Bila mkutano wa Injili wasingekutana. Mkutano umewakutanisha. Nakumbuka siku moja nimetoka mahali mbali kidogo, nimeenda mahali mbali. Kufika kule mahali kwenye ule mkutano ndio namkuta rafiki tuliyeachana muda mrefu, ndio anatakiwa kuwa mke wangu. Alafu ndio namuona kwa mbali. Oh, alipotoka kwenye ile kwaya ameimba, ameshuka tu. Kwanza nilikuwa pale pale jirani na madhabahu, ili akishuka, mwenzangu, tumepoteana sana dada, uko wapi? Ha, lazima utegee ung'ang'ane kwenye ungo. Nikamfuata dadangu, vipi za siku? Hey, kaka Jeremiah, yeye ndio mimi. Hey. Sasa bwana, tusipoteze muda, tuanze mawasiliano. Haleluya. Vyovyote wanavyoweza kukusema, ng'ang'ana kwenye ungo. Vyovyote wanavyoweza kukutukana, ng'ang'ana kwenye ungo. Hata kazini kwako usiache kazi kama una mipango. Sasa mimi bosi wangu ananisumbua sana, wacha niache kazi. Kazi hizi zina majaribu. Yaani hizi kazi, hakunaga kazi yenye majaribu. Wewe ndio unaojaribiwa. Kazi haijawahi kujaribiwa. Hallelujah. We are born to complete, not to compete. Tumezaliwa kuyakamilisha, sio kushindana. Lolote unaloliona unalolipitia, ujue unalikamilisha, hujaanza wewe. Lilishaanza, liko kwenye chain, linakamilishwa na wewe. Hallelujah. Pango la wanyang'anyi. Kanisa lisibadilike kuwa pango la wanyang'anyi. Kanisa lihifadhi watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni. Likihifadhi watu wanyang'anyi, kanisa halitakuwa. Lakini likihifadhi watu wenye mpango maalum wa kwenda mbinguni, ambao wanasema hata wakipigwa bunduki wamedondoka chini. Unajua, ngoja nikupe picha kidogo. Wakienda vitani, hao wanajeshi nao wasikia wameenda vitani, mwenzao kapigwa risasi, kwa bahati mbaya hajafa, lakini wamezingirwa na maadui, amekufa kadondoka chini. Na kwa kuwa silaha zinaweza zikawepo za aina mbalimbali, yule aliyedondoka chini hawahangaiki naye sana. Kama alikuwa hajafa vizuri, wanampiga risasi, wanammalizia, ili waendelee na kazi, waendelee na vita iliyoko mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akipigwa risasi akidondoka chini, wanaweza akakanyaga na juu, wakapita juu yake. Huku kuna wale wanaohudumia tu, watabeba hao kama mizoga tu, ili atunzwe akahifadhiwe vizuri nyumbani kwao. Lakini wakikutana na maadui mbele zao, hawahangaiki na huyu aliyepigwa risasi, wanammalizia. Ndivyo ilivyo hata makanisani. Ukiona kabinti kazuri, kakijana kazuri kameanguka, usiseme kwa sababu yule ameanguka na mimi nitashindwa kuendelea na kanisa. Oh, mimi nakwambia unakanyaga juu, unaendelea na safari mbele. Haleluya. Unaangalia mbele. Usiseme kwa sababu huyu alikuwa mzee wa kanisa, lakini kumbe na yeye amekufa. Mwewe wanakufa mapema. Hata wakifa, wewe endelea mbele. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usiangalie tulikotoka, angalia adui yako iko wapi. Haleluya. Unasema mimi sijui naacha kusali kwa sababu yule naye alinitongoza, tena baadaye aliponitongoza akaniacha, akaoa mwingine mule mule. Sasa kwani aliumbwa kwa ajili yako? Si alionekana mwingine? Basi jitathmini, mimi na kasoro gani? Kwa nini aliniacha? Afu mwambie Yesu. Haleluya. Wewe mama ambaye umeachika na mwanaume, acha kusema nilimpa moyo wangu wote. Unampeje moyo mwanadamu mwenzio? Maana yake ulikuwa umekufa, si ndio? Usimpe moyo mtu.
Unajua nilikupa moyo wangu wote, nakupenda sana, nakupa wewe unampa moyo mwanadamu mwenzio, alafu wewe unaendelea kuishi. Auweke wapi? Tumeumbiwa moyo mmoja. Haleluya, haleluya. Lazima unapoona mabaya mbele yako uwaonee huruma wale wanaopitia mabaya, ulie kwa ajili yao, lia kwa ajili yao, kwa sababu iko huruma ndani yako. Ukiwa na huruma ndani yako, oh, mimi nakwambia Yesu hatokuacha mkiwa. Hata kama wengine watakukataa, Yesu atakukubali tu. Usisali kwa sababu ya mtu fulani. Usisali kwa sababu umemfuata mume wako, sijui mke wako. Sali kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Ukisali kwa sababu umemfuata mtu, na kuambia kweli, kanisa litakuwa kichaka, kanisa litakuwa pango la wanyang'anyi, utaharibikiwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel. Emmanuel alikuwa ni Mnyakyusa mwenzangu, akawa amechumbia binti wa Kinyakyusa mwenzake, lakini alipochumbia kule maeneo ya Kyela akaondoka yule jamaa kwa sababu alikuwa maskini, elimu anayo lakini hana hela, na mchumba anataka apakae mafuta mazuri. Si unajua mama au nyewe ampakage mafuta mazuri? Sio dhambi kupaka mafuta. Usipake mafuta ya bunduki mwanamke. Haleluya. Usiyatafutize mawese ya kupikia mpaka na wewe tena upake hayo hayo. Sasa huyu mwanamke amechumbiwa na mwanaume anaitwa Emmanuel. Mwanamke alikuwa anaitwa Asha. Kachumbiwa kwa urafiki, tena alimsumbua sana yule mwanaume. Unajua kuna tubinti tunatomjua Yesu. Sio tu amekutana tu na mwanaume leo. Naam, yani nilikuwa nakusubiria mwenyewe. We amekuja siku ya kwanza tu ulikuwa unamsubiria yeye, inakuwaje? Huyu Asha alimsumbua Emmanuel. Emmanuel kajitahidi kufuatilia, na unajua hana gari, hana pikipiki, hana baiskeli. Kiatu kikaisha soli kwa sababu ya kumfukuzia. Jackson unafukuzia? Yaani kwa sababu ya kumfukuzia mwanamke. Kafukuzia we, mwezi wa kwanza, wa sita unaisha. Mwezi wa saba, wa nane. Sasa angalia, muulize Jackson, yani Jackson kama wewe yani. Muulize hapo kwamba je, anafuatiliaga miezi mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel akafuatilia sana. Mwaka mzima ukafika. Ndio Kaasha kakasema nimekubali. Kaasha kamekubali. Jamaa hivyo hivyo anajikaza, anakata majani ya ng'ombe, anawapelekea watu, anawauzia. Anapata 200, 500, ananunua mafuta ya bunduki, anampelekea. Wakati fulani anapata tulotion kidogo, anampelekea. Na tumafuta, unajua tumafuta nato tuna viungo twake. Ukiingia kule uani kwa mwanamke hakufananagi na kwa mwanaume. Yani mpaka tuviungo, kuna tuvitunguu twake, kuna tunyanya twake na tupilipili twake, toto tunaunga mafuta. Haleluya. Asha akawa ameanza kupewa, lakini hawezi kupewa vitu vizuri. Emmanuel akapata kazi nchini Nigeria, Lagos. Mnyakyusa wa watu. Akatoka akaenda nchini Nigeria. Pokaa nchini Nigeria, Lagos, akawa anamkumbuka mchumba wake. Bahati nzuri akapata kazi nzuri kule. Akaanza kupata pesa ya maana. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa ni engineer. Akawa anatuma pesa kwa mchumba wake. Kumbe mchumba wake kakutana na Abdalla. Kashamsahau Emmanuel.
Aliyesota kumtafuta mwaka mzima. Kashakutana na Abdalla. Abdalla siku hiyo anaenda kumtafuta Asha, akapanda renji. Alipofika na renji yake, akasema, binti ujambo? Sijambo. Unaendeleaje? Bwana, leo mimi nataka mtu wa kutoka naye. Kuona renji, akasema mimi niko tayari, wacha tutoke pamoja. Akaanza kutoka na Abdalla kwa sababu ya gari na pesa. Haleluya. Emmanuel yuko Nigeria, anaendelea kutuma pesa. Anafikiria mchumba wake bado yuko salama. Kaanza kutuma na tulotion tuzuri tuzuri. Anafikiri bado yuko salama. Kumbe Asha alishachukuliwa na Abdalla. Na wakati Emmanuel anapomchukua akasema, mimi sitakujua wewe mpaka tutakapokuwa tumeoana. Ndipo utajua mimi ni mwanaume na wewe nitakujua ni mwanamke. Lakini alipokuja Abdalla siku ya kwanza tu akaendelea na kipindi chake. Emmanuel huko anatuma pesa ndogo ndogo au nyingi sijui, lakini alikuwa anatuma pesa. Akaanza kuandaa mazingira Emmanuel, naenda sasa nyumbani Unyakyusani nikaoe mke wangu anayeitwa Asha. Katoka Nigeria, kaagiza magari, gari kanunua renji kwa ajili ya Asha na renji kwa ajili yake. Akifika hapo nyumbani watatumia magari hayo kwa pamoja, gari moja la mke, gari moja la mume. Amejiandaa, kaleta magari. Kufika hapa Dar es Salaam akaendelea magari yake akayatoa, asimwambie mchumba wake kwamba ninakuletea nini, ninakuletea gari ama ninakuletea zawadi. Akaja kimya kimya, yanamwambia tu mimi nakuja, nilidhani utakuja kunipokea, lakini bahati nzuri mbaya, mwanamke hata kutoka huko Kyela akashindwa kuja kumpokea hapa Dar es Salaam. Kumbe yuko na Abdalla. Akachukua gari zake akashuka mpaka Kyela. Anapofika Kyela anauliza, mchumba wangu Asha yuko wapi? Wanasema mbona leo anatoka na mtu fulani, anatokaga na mtu fulani anaitwa Abdalla. Abdalla. Akaenda kwa wazazi wake akasema, wazazi wangu ambao ni wazazi wa Asha, Asha wangu yuko wapi? Sema Asha alimpata mtu fulani ambaye tulikuwa tunapata kuku nzuri, tunapata chakula, vichipsi vinakuja, chakula kizuri tunakipata kutoka kwa huyo. Ilikuwa ni ngumu sana kumtia moyo mtoto wetu akusubirie wewe. Yule Emmanuel kumbe ndio tajiri kuliko hata huyo Abdalla. Ana kila kitu. Ghafla ameenda na Asha kwa ajili ya kufanya nini? Matembezi. Anapofika huko, nyoka katoka kwenye kichuguu, nyoka mrefu, na yeye anakuwa kama vile anapaa hivi. Akatoka kwenye kichuguu kama hapo tu mfano, akaluka kwenye dirisha lililokuwa wazi, upepo mwanana unaingia wa bichi. Nyoka akaenda akamgonga Asha. Asha akafa hapo hapo. Alipoona amekufa, Abdalla hana huruma, alichochukua ni kumbeba ule mzoga, sio mwili tena. Akaenda akaurusha polini, akaondoka na gari yake, akaanza kurudi mjini. Nini? Lakini mtu kagongwa na nini? Na nyoka. Kwa sababu Abdalla hanaga huruma. Kuna watu wengi sana wamechumbiwa na shetani badala ya kuchumbiwa na Yesu. Yesu unaweza ukasema anachelewa, lakini jibu lake liko jirani. Unaweza ukasema ni maskini kwa sababu hupati hela ya kula, lakini jibu liko jirani. Anakuja kutoka huko mbali, mwana wa Adamu. Alafu maandiko yananiambia atakuja kuwachukua walio wake. Anapokuja kumchukua aliye wa kwake, anakuta tayari alishachumbiwa na Abdalla. Ndio maana waimbaji wa zamani walikuwa naimba wimbo mmoja, zitafika siku mbaya, maadui watakuja, watashambulia mwili hata roho, laiti ungelijua amani.
Amechumbiwa na Abdalla. Abdalla hana huruma, kamchukua kamrusha huko. Kwani angemchukua kamrudisha nyumbani kwamba huyu amekufa kagongwa na nyoka, kungekuwa na tatizo gani? Oh, Emmanuel ni Yesu Kristo. Emmanuel ni Yesu Kristo. Haijalishi tunapitia shida gani, haijalishi huna hela ya kula, haijalishi huna maisha, ndoa inasumbua, sijui kazini kunasumbua, biashara inasumbua, kipato hakiji ndani, lakini Emmanuel atarudi, atarudi. Huyo Abdalla unayehangaika naye, oh, mimi nakwambia kuna siku atakuacha njia panda, atakutupa, alafu hata kuonea huruma. Unajua kawaida ya shetani ni kumchezea mtu, alafu anasimama pembeni, anaangalia, anasema si ulikubali mwenyewe, alafu anamwangalia kwa mbali, akimwangalia kwa mbali anasema utakiona, utakoma mwenyewe. Hebu acha tumsubirie Emmanuel. Vyovyote tunavyopita muangalie Emmanuel. Huyo ndiye mchumba aliye wa haki, mchumba wa kweli. Hata kama yanachelewa mafuta leo, lakini mafuta yatakuja tu. Hata kama gari linachelewa leo, gari litakuja tu. Hata kama mambo yako hayaendi sawa sawa, oh, mimi nakwambia wakati wa Bwana utafika. Leo unaona huponi, unaona ufunguliwi, una mgonjwa nyumbani, una mgonjwa wapi? Oh, wakati wa Bwana uko pale pale. Anapokuja kukuulizia, anapouliza yuko wapi Asha, wasiseme alishaondoka kusali.